Na mambo vipi? Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo hii Madora TV tupo kwenye tuzo za Chama cha Muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA, ambapo waliandaa tuzo hizi kwa ajili ya waimbaji, na hapa nipo na Yohana Anthony Mtepa ambaye kaja hapa kama mgeni rasmi ambaye siku hii ya leo atakuwa akitumbuiza, yani akifanya performance. Yohana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwanza na furaha kukuona hapa, tumekutana tena kwa siku nyingine.
Nashukuru.
Ukiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, sasa hivi sio mtoto tena, ni mkubwa. Unajisikiaje kuona Chama cha Muziki wa Injili kimeandaa tuzo kwa ajili yenu nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwanza ni jambo kubwa, jambo kubwa sana la taifa tuseme. Jambo kubwa kwa sababu ni tuzo za Tanzania nzima. So jambo kubwa, ndio maana tumehudhuria kuja kutazama nani na nani anachukua, nani na nani anachukua.
Yohana Anthony, kwenye listi pale tukiangalia nyimbo bora, mwimbaji bora wa kiume, mwimbaji bora wa mwaka, hatujakuona. Yani kwenye listi nzima Yohana haupo. Je, ni bado haujawa sawa ama tu ni Mungu hajapenda wakati hujafikia?
Wakati ukifika Mungu akipanga, yani akipanga Bwana Yohana utakuwa kwenye tuzo, utakuwa kwenye tuzo. Inawezekana muda bado hujafika. So tunasubiri, utaniona huko kwenye tuzo kwa sababu hii ni mwendelezo. Mbele yani inaendelea. So tutapambana na tutakuwa huko.
Tumeingia mwaka 2025 na hizi tuzo zinazotoka performance ndefu sana ilitokea mwaka jana, mwaka 2024. Huu mwaka 2025, Yohana Anthony, umejipangaje ili mwakani na wewe uweze kuingia kwenye tuzo kama hizi?
Kweli tumejipanga kweli pia yani tumejipanga. So kazi zinaendelea kufanyika, nyimbo zinatoka, so tumejipanga vizuri. Yani tuseme mimi nimejipanga vizuri na management yangu. Huu mwaka pia ni wa kutoboa. So tumejipanga vizuri.
Amen, amen. Sasa Yohana, hapa kuna swali kidogo. Tunaona siku hizi kuna zawadi zinatolewa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mambo yakienda kombo zinachoma moto. Hivi Yohana Anthony, wewe ukipewa gari aina ya Benz unaweza ukalichoma moto? Kuwa mkweli, unaweza ukalichoma moto?
Kwa mimi, tuachane na hilo swali tu.
Lakini unaweza ukachoma moto.
Lakini mimi siwezi, hilo ni gari.
Sasa tusipoteze muda sana, kuachia wakati mzuri uweze kujipanga. Tunasubiria performance yako kwenye stage.
Ndio.
Asante.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Asante.